Viongozi wa kanisa wamewataka Wakenya kumuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta katika juhudi zake ili kuliangamiza kabisa jinamizi hilo. Askofu mkuu wa Redeemed Gospel Church Arthur Kitonga, mtazamaji, amesema ufisadi ni tatizo na kikwazo kikubwa cha maendeleo na ustawi wa nchi, hivyo kuwataka Wakenya wote kujihusisha moja kwa moja katika mikakati ya kukabili. Kiongozi huyo wa dini hasa amewataka viongozi wengine kuungana na Rais Uhuru Kenyatta anapoendeleza juhudi za kutokomeza kabisa ufisadi.
Act hastily. Thank you and God bless you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
May the Archbishop now take over.
Kwa hivyo kanisa inasimama pamoja na rais kwa njia hii ya kuharibu mambo ya corruption, na tunaendelea na kuomba ili tuone watu wanaendelea na kuelewana na zaidi wanasiasa waendelee na kuelewana, kwa maana kanisa zote tuko pamoja na kuomba ili wote waelewane na waende kwa njia moja, na mtaona baraka inaingia katika nchi yetu ya Kenya.
Na tukimjua Mungu, hiyo hali hata ya corruption haitakuwa upande huu. Kwa hivyo tunazidi kusimamia pamoja na serikali na tukishukuru president wetu kwa yale anatenda, na pia sisi upande huu tutasimama kama watchmen katika hali ya maombi na kufundisha vijana njia za kumwogopa Mungu.
Ikiwa tunaungana kama nchi na kanisa nyuma ya rais na nyuma ya maono ako naye ya kuvunja na kuharibu umaskini kupitia katika kuvunja corruption, hiyo itakuwa maendeleo kwetu kwa njia zote.